MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa saa hizi ama leo itakuwa ni mara yangu ya tatu kuja msikiti huu, na alhamdulillah, namuomba Allah atutilie taufiki tuje kwa wingi inshallah. Leo nimependelea niongelee mada muhimu sana, mada ambayo kwamba jamii wanahitajia mada kama hiyo. Mada inahusiana na atarbia, malezi bora. Sio yoyote aliyopata mtoto anajua kulea, na sio yoyote aliyokosa watoto basi si mjuzi wa malezi. Na leo ni wakati ambao kwamba wengi katika wazazi wanatoa machozi, na wanaowasababisha watoe machozi hayo ni watoto wao waliowalea wenyewe. Na shida ya wengi ni kuwa wanataka kukunja udongo baada ya kukauka, na wataka kumkunja samaki baada ya kukarangwa, na hapo haiwezekani. Usitarajie kuvuna mazuri kwa mtoto wako iwapo wewe hujapalilia na haujapanda mazuri. Msiba ni wazazi ambao kwamba wanataka wapate watoto wema wakati hawajawapatia watoto wao malezi mema. Na biidhnillah, mada yetu hii itazungukia katika mawaidha au kisa cha Nabii Allahi Luqman. Mtashtuka nikisema nabii. Kuna baadhi ya maulama wamesema Luqman ni nabii, lakini kauli na nguvu, Luqman ni mja mwema wala sio nabii. Sasa inshallah biidhnillah nitafungua muhadhara wangu huu na hizi aya nitakazozisoma. Sisemi kwamba aya hizi tutazitafsiri leo zote, lakini sisi tutasoma aya kisha baadaye tutadondoa faida 8 katika hizi aya. Na siku nyingine tukijaliwa tuje, tutakuwa tukiongelea tafsiri ya hizo haya insha Allah. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه Wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi as-samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimi as-salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati lasawtul hamir. Hizo ni aya ambazo kwamba tukiweza kuzishambua itakuwa imetufundisha malezi kiundani na kinaga ubaga. Kwanza napenda mjue ya kuwa gurudumu la ulezi linapelekwa na wazazi wawili, na kamwe usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda. Na Qur'ani imetubainishia mambo mawili tofauti. Qur'ani imetubainishia kwamba inawezekana kupatikana baba mwema, lakini akapatikana mtoto muovu kwa baba mwema. Lakini pia Qur'ani imetubainishia kwamba 100% mara nyingi mama akiwa mwema lazima mtoto awe mwema. Ndio kaona Nabii Allah Nuh ni nabii wa Allah na ni Sheikhul Mursalin, lakini Allah amempatia mtihani mtoto wake kutomwamini. Na katika Qur'ani nzima huwezi pata mama ambaye kwamba ni mwema na mtoto wake amekuwa muovu. Hayo huwezi pata ndani ya Qur'an, isipokuwa utapata mama mwema na mtoto wake amekuwa mwema. Kwa hiyo malezi kwanza yanaanza na wazazi wawili. Walbaladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Na siku zote ardhi nzuri inatoa mazao mazuri, lakini ardhi mbaya itatoa mazao mabaya. Na misingi miwili ya ulezi ni wazazi wawili, hao ndo wanafanya jambo la ulezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yake amesema, dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, dunia ni pumbao na pumbazo bora la dunia ni mke mwema. Hapa kuna kitu nataka niwabainishie. Mke mwema sio kwa maana ni pumbao kwako kwa kuwa utastarehe na yeye vizuri, ataweza kukupatia chakula aina zote tatu. Hayo haikuwa makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia mke mwema ni pumbao lako, kwa sababu yeye ndo atakuletea mtoto mwema utakayejifakhiri na mtoto wako, utakayejifakhiri na yeye.
Kwa kuwa al-ummu madrasa, mama ndo madrasa ya kwanza ya mtoto. Yeye ndo atamsuka mtoto wako vizuri, amtengeze, na kila mahali unapopita utainusha uso wako kwa kuona wewe ni mtu bora. Lakini pale utakapokosa mke mwema, itakuwa kila unapopita unainamisha kichwa chako, kwa sababu watu baada ya kumwombea laana mtoto wako watakuombea laana pia wewe uliomleta mtoto kama huyo. Na siku zote tabia ya mtoto inabainisha mara nyingi tabia ya mzazi. Ndio ukaona Maryam alayha salatu wassalam alipokuja na mtoto wake, na yeye hajaolewa wala harusi haijafanywa, ilionekana amefanya kitendo kibaya, lakini watu wakashangaa, tabia hii mbaya umeitoa wapi wakati wazazi wako walikuwa na tabia mzuri? Ndio akamwambia, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu muovu wala mamako hakukuwa kahaba. Tabia hii umeitoa wapi? Kwa hiyo wewe mtoto, tabia yako ndio itapelekea watu wawahukumu wazazi wako kama ni wema ama ni waovu. Kuna mzazi mmoja kabla ya kufariki kwake aliwaita watoto wake akamwambia, enyi watoto wangu, mimi nimewafanyia mema na mazuri kutokea nyinyi ni wadogo. Watoto wakasema naam baba yetu, na hadi saa hizi nyinyi ni watu wazima, mimi naendelea kuwafanyia mazuri, nawafanyia ihsan. Watoto wakasema ndiyo, ni ukweli kabisa baba yetu. Lakini mwisho baba akasema, na mimi nimetangulia kuwafanyia mazuri hata kabla hamjazaliwa. Kabla hamjazaliwa nimewafanyia nini? Mazuri. Watoto hapo wakashangaa, umetufanyia vipi mazuri wakati sisi ilikuwa hatupo? Inakuwaje umetufanyia mazuri wakati sisi hatuko? Baba akajibu na akawaambia, niliwafanyia mazuri kabla sijawazaa kwa kuwa niliwachagulia mama mwema. Pale nilipowachagulia mama mwema, hilo ndo jambo zuri kabisa nililowafanyia kabla sijawazaa. Kwa hiyo malezi ya mtoto wako yanaanza kupitia mke wako. Ikiwa wewe uliangalia starehe na uzuri peke yake, ukuangalia watoto wako watakuwaje, utakuja kuvuna ulichokipanda. Leo utapata vijana wakuuliza, ustadhi, kuna hukumu gani kumuoa ahlul kitab? Hawa wetu wenyewe hawajamaliza kuolewa, wewe utakwenda kuoa wengine, na hawa watachukuliwa na nani? Ndio ukaona mimi nasikitika sana hapa Nairobi, nimeona mabinti wengi wa Kiislamu wameolewa na Wakristo. Na hapa nakumbuka kisa kimoja cha mmoja katika maulama anaitwa Abu Bakar Baqillani. Abu Bakar al-Baqillani, mfalme wa Andalus Mnasara, alisema mimi nataka msomi wa Uislamu nijadiliane na yeye. Nataka msomi wa Uislamu nijadiliane na yeye. Khalifa wa Uislamu akamtoa Abu Bakar al-Baqillani, akamwambia wewe nenda huko Andalus ukajadiliane nao. Na ilikuwa ni mtoto mdogo, lakini Allah amempatia akili na amemjalia awe kadhi. Akaenda mpaka Andalus. Alipofika akaambiwa lazima umuinamie mfalme wetu, hiyo ndio heshima na ndo ada, yani urukuu vile. Akasema mimi sirukuu isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala, namrukua na rukuu kwa ajili ya Allah tu, sirukuu kwa ajili ya mtu yoyote. Na kama ni ufalme huu ni mfalme wenu, si mfalme wangu. Bas yule mfalme alikuwa na akili, akasema kesho akija Abu Bakar al-Baqillani katika mjadala, ule mlango atakaoingilia mfanyeni mfupi, yani mdogo, Ile akiingia lazima ainame ndio aingie, si ndio? Na akiwa ataingia kwa kuinama itakuwa tayari ameshaonesha heshima. Sisi umuhimu wetu ainame. Tuko pamoja? Abu Bakar al-Baqillani alipofika katika ule mlango akaona mlango mfupi, lazima ainame, si ndio? Akasema hawa wanijui mimi, hawa ngojea niwaoneshe leo. Basi badala ya kuinama aingie, akageuka kinyume nyume, akainama ndio, lakini akatanguliza makalio kwanza aingie, akaingiza makalio kwa kuinama, alafu baadaye ndo akageuka. Sasa hapo ameonesha heshima ama ameonesha dharau? Ndo ukaamua yule inzi akwambia kuwa zijua za huku mbele na yeye wajua za huku nyuma. Mfalme wa Andalus akajua huyu mtu ana akili tofauti na vile tulipofikiria. Sasa ameingia katika mjadala, akamwambia nyinyi Waislamu ni watu mko na unsuria, ni watu mko na unsuria, yani munapenda watu wenu zaidi na watu wasiokuwa wenu munawatenga. Kivipi? Kwa sababu nyinyi mnadai kwamba vijana wenu wanaruhusiwa kuoa mabinti zetu manaswara na Mayahudi, lakini vijana wetu wa kinaswara na Kiyahudi hawaruhusiwi kuoa mabinti zenu. Hii si ndio unsuria? Abubakar al-Baqillani akasema sisi twaruhusiwa kumwoa mnaswara, binti wa kinaswara, kwa sababu tumemwamini Isa ni mtume wa Allah, na twaruhusiwa kuoa binti wa Kiyahudi kwa sababu tumemwamini Musa ni mtume wa Allah. Na nyinyi mkitaka mruhusiwe kuoa mabinti zetu, basi na nyinyi mumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ngoma draw. Sasa haya, hichi kisa chote nimekileta kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wengi saa hizi wanakimbilia huko. Tumeruhusiwa, mimi nimempenda bwana Sheikh. Wewe kabla kufanya hivyo fikirie mtoto utakayemzaa atapata malezi gani? Ikiwa hawa Waislamu ambao kwamba wanaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke akihitajia talaka bila sababu apati harufu ya pepo. Maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akitaka talaka min ghairi ba'sin, bila sababu ya kimsingi, apati harufu ya pepo, na hivyo hivyo watu wanaachana. Je, huyo ambao kwamba hajui maneno hayo, ukizaa na yeye ukamwacha, watoto wako watapewa malezi gani? Wewe sema mmeweka agreement, simwachi maisha yangu yote. Allah amekujalia wewe wa kwanza kufariki, hawa watoto watapewa malezi gani? Kwa sababu huwezi weka agreement ukasema atafariki yeye kwanza kisha mimi, huenda ukaondoka wewe mwanzo. Sasa haya, hivi ni vitu muhimu ambao kwamba lazima wazazi mufikirie, wale mtakaoendesha gurudumu la malezi nao ni kina nani? Kama ni matamanio, ni shahwa, itamalizika, itabakia malezi baadaye. Watoto wako umewafikiria nini? Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya malezi, ndugu zangu, tukithirishe mara nyingi kumwomba Allah tabaraka wa taala atupatie watoto wema, ili ndo tuwaombe Mungu na wao Allah atusaidie kuwapatia malezi mazuri watoto wema. Ndo angalieni Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Zakaria walikuwa wakiomba wao direct watoto wema. Nabii Allah Ibrahim asema rabbi habli minas salihin. Nabii Allah Zakaria asema rabbi habli min ladunka waliya, nipatie mtoto ambao kwamba ni kipenzi chako. Kwanza hizi dua mbili za hawa manabii wawili zinatupatia ishara kwamba wao walikuwa wanaomba wakiwa na yakini guarantee maombi yao yatajibiwa. Ingekuwa wanashaka, kwanza wangeomba tupewe watoto, Alafu wakijua kwamba watoto wamepata, waombe sasa tupewe wawe watoto wema. Lakini kabla hawajajua watapata ama wapati, wao wameenda direct, tutataka watoto wema. Ni kama vile wewe uenda kuomba kazi, hujajua umekubaliwa ama hujakubaliwa, tayari waeleza ni mshahara gani unataka. Sijui mnanielewa? Mnanifahamu? Kwa hiyo Zakaria alayhi salatu wassalam ittakhadha makanan khali wa qala bi sautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Kamwomba Allah nipatie mtoto mwema. Leo wazazi wengi wanaomba watoto tu, lakini hawajali dunia ilivyokuwa duni. Aliyokuwa na mtoto yuwajuta kwa nini amepewa mtoto, na ambaye kwamba hana mtoto yutamani apate mtoto. Hii ndo dunia ilivyo. Yule mwenye nacho yuwajuta kwa nini amepata, na yule ambaye kwamba hana yutamani laiti angepata. Mtu yuenda mbio apate mtoto kwa kila njia, mpaka yuenda kwa wataalamu. Amesahau kwamba Allah, lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Yeye Allah ndio yapeana mtoto wa kike wa kiume, au ya kuchanganyia au ya kufanya usizae kabisa. Na hii yote iko kwa hikma yake. Waliopewa ni rehma ya Allah na walionyimwa ni hikma ya Allah. Na mwisho turidhike na yale aliyotoa hukumia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi tuombe Mungu tupate watoto wema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Dua mzuri kariri hiyo kila ukiswali ukiwa katika sijda. Na huyu mtoto akiingia duniani, kila wakati muombee Mungu Allah amjalie awe mtoto mwema, na umtolee jina zuri. Usimuite mtoto wako Mashaka, alafu ukipata mashaka uanze kulalamika. Mpatie jina zuri. Nimeona jamaa mmoja muulizwa, mtoto wako umemuita nani? Akasema mtoto wangu nimemuita boss. Aulizwa, kwa nini mtoto wako umemuita boss? Asema kwanza nimechagua jina la boss ili mahasidi wake kila wakimuita waumie. Kwa sababu siku zote asidi hataki uwe juu yake. Sasa huyu ni asidi yako, lakini jina lako ni boss. Kwa hiyo akija atakuwa boss vipi? Kitu ya kwanza leo. Kitu cha pili, nimemuita mtoto wangu boss kwa sababu boss wa uhakika itakuwa ni mimi, si yeye. Kwa sababu itakuwa boss Muhammad. Kwa hiyo boss wa uhakika ni nani? Mimi, babake, si yeye. Kitu ya tatu, nimemuita mtoto wangu boss kwa kutarajia jina nilompatia, kama hatakuwa ni bosi kweli wa kampuni yake, basi atakuwa manager wa kampuni. Jina zuri lazima umtafutie mtoto wako, ni bishara mzuri. Muite mtoto wako Said, biidhnillah atakuwa na saada katika maisha, atakuwa na furaha katika maisha. Na muombee dua kila wakati mtoto wako. Leo utapata wazazi ambaye mtoto wake umbwa wewe. Kwani umbwa yozaliwa na nani? Waislamu, umbwa yozaliwa na nani? Nikaona kwamba baba ambaye mtoto wake, mimi babako ni umbwa, ndio maana wewe pia umekuwa umbwa. Kwa sababu binadamu azai umbwa, binadamu azai ng'ombe. Sasa pale unamuita mtoto wako ng'ombe, yeye pia usema basi mimi labda nimezaliwa na ng'ombe, ndio maana nimekuwa ng'ombe. Kwa hiyo lazima sisi tupeane malezi mazuri kwa hao watoto wetu, tuwe na ukaribu na wao, tuwe na ukaribu na wao zaidi. Mzazi ni yule anampatia malezi mtoto wake, si anayemsponsor mtoto wake. Wazazi wengi leo wanasponsor watoto, wanawadhamini watoto, hawawalei. Wanawadhamini vipi?
Wakiwa wagonjwa ndio watawapeleka hospitali, wakihitaji kula watawapatia, sehemu ya kulala rent watalipa, shule watalipa, mavazi watawapatia. Hii ndo malezi iliyokamilika kwa wazazi wetu, ama wazazi wa siku hizi hawana ukuruba wao na watoto wao kuwaelimisha maadili, kuwapatia malezi. Kuna mzazi mmoja mtoto wake alienda kusoma university nje, alafu huyo mtoto amerudi, imefika jioni, watakula sapa ama dina baada ya ishai, kwa meza imewekwa vyakula hivi. Sasa baba amuuliza mtoto wake, mtoto wangu, vipi, umesoma nini huko? Mtoto akasema, mimi nimesoma mambo ya philosophy, mambo ya falsafa. Sababu amuuliza mtoto wake, falsafa kwani ni nini? Falsafa ni kitu gani? Akaambia, baba, ona hii mikate hii iko hapa mezani. Sema ndio naona. Hii mikate mingapi? Baba akasema hii mikate mitano. Hii mikate mitano. Tuko pamoja? Sasa akaambia, falsafa niliyosomea naweza kukuthibitishia kwamba hii mikate ni 10 si mitano, na wewe ukakubali. Unajua baba alisemaje? Alisema basi haina haja, mimi tayari nishakubali hii mikate ni mingapi? Ni 10. Kwa maana hiyo hii mitano utachukua sisi, mitano iliyobakia kula wewe. Umeelewa? Mikate ni mitano. Yeye amesomea ilmu ya falsafa. Asema elimu niliyosomea mimi naweza kukuthibitishia hii mikate ni 10 si mitano, na wewe lazima utakubali. Baba akasema basi haina tatizo, usijisumbue wala usitumie la hata pressure wala hata panic. Usiwe na pressure wala usipanic. Mimi nishakubali hii mikate ni 10. Sasa lakini hii mitano nayachukua mimi, alafu mitano ilobaki kula wewe. Sasa huyo mtoto atakula nini hapo? Si atalala njaa? Subhana rabbikal quddus. Lazima tuwe karibu na watoto wetu ili tujue hisia zao kabla wao hawajazisema. Angalieni Shuaib, yule binti yake alipomwambia Shuaib, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, ewe babangu mwajiri Musa, hakika mtu mzuri wa kumwajiri ni mwenye nguvu mwaminifu. Baadaye alipomwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj, nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu wawili. Inatakikana ndoa ipatikane kuridhika baina ya mume na mke, lakini moja kwa moja ye Shuaib alisoma ile situation akajua huyu binti yangu tayari ashablow, tayari ashamaindi Musa huyu. Moja kwa moja akasema nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti wawili. Bimaana ni mzazi amekuwa karibu na binti wake na vijana wake mpaka ameweza kusoma situation ilivyo kabla ya wao kusema. Lakini leo mtoto anaweza ungulika akawa na dhiki, lakini babake na mamake wote hawajui, kwa sababu hawana ukuruba, hawana ukaribu zaidi. Rafiki weza jua rafiki mwenzake huyu yuko na shida, yuko sawa, naona amebadilika, lakini baba asijue kabisa. Lazima sisi tuwe karibu na watoto wetu, na lazima sisi tuwaombee Mungu watoto wetu. Fudail ibn Iyad alikuwa akisema, Allahumma inni qad ijtahadtu ala an uaddiba waladi falam astati, Allahumma faadibhu li, ewe Mola wangu, mimi nimejitahidi kumpatia adabu, kumpatia tabia nzuri mtoto wangu, sikuweza. Ewe Mola wangu, wewe nisaidie kutimiza hilo. Na leo maulama wanakhtalifiana kati ya Fudail ibn Iyad na kati ya mtoto wake Abdullah ibn Fudail ibn Iyad, ni nani msomi kumshinda mwingine, baba na mtoto? Na hapa ndipo tunafaidika na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ambao kwamba ni bingwa wa malezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekujiwa na kijana, hadithi hii mnaijua. Kijana yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan li bizina, niruhusu nizini, niruhusu nizini. Swali zito sana hili kijana ameuliza, na ameuliza kwa kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima aliyokuwa nayo ilikuwa hafai kuulizwa swali kama hili, lakini Allah amejalia swali hili aletewe yeye, kwa sababu yeye ndo atatuonesha namna gani inafaa mtu kukabiliana na maswali kama haya. Kijana huyo alipoomba ruhusa apate kuruhusiwa kuzini, kwa sababu leo vijana kuna swali moja wanajiuliza, kwa nini Allah ndo ametupatia matamanio kisha anatuadhibu tukikidhi matamanio yetu? Mshawahi hiyo swali? Yaonesha mmefunga leo, ama mimi naongea hamunielewi kabisa. Mnanielewa kweli? Sasa mbona mmenyamaza, mtaka kushirikiana na mimi? Ama niwaulize hao watoto hapo? Mshawahi jiuliza swali, kwa nini Allah ametupa matamanio kisha anatuadhibu ikiwa tutakidhi matamanio yetu? Hiyo swali mshawahi jiuliza? Ndiyo ama la? Au wasema la, sijui washafika huko ama bado. Hii ni swali muhimu kwamba vijana wengi wanajiuliza. Allah tabaraka wa taala hamwadhibu mja kwa kukidhi matamanio yake, la, lakini anamwadhibu mja kwa kutumia njia isiyokuwa sahihi kukidhi matamanio yake. Tumefahamiana? Ndio kaona Allah katika Qur'an anasema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, yule aliyopotea zaidi ni yule atakayetanguliza matamanio yake na hawa yake kinyume na uongofu aliowekewa na Allah. Bimaana pale utakapofuata uongofu uliowekewa na Allah, ukidhi matamanio yako hautapata dhambi, utapata ujra. Wa fi bidhi ahadikum sadaqa. Na katika mmoja wenu kustarehe na mke wake pia anapata ujra kwa jambo kama hilo. Sasa kijana mwambie Mtume, nipatie ruhusa nizini. Hii hadithi imetufundisha mambo kadhaa katika malezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu yule kijana akamwambia, waridhika mtu azini na mamako? Vijana wa leo ambao kwamba hata wasiokuwa Waislamu waliokula nguruwe mpaka haya wamekosa. Kuna mtu atakwambia mimi nazini, ukimwambia ni makosa, kwambia la, waridhika mtu azini na mamako? Kwambia hamna tatizo, azini naye tu, na mimi pia napiga na yeye apigwa kule. Si kuna watu wa hivyo ama hakuna? Wako. Lakini mtu ambaye kwamba yuko na utu wa kibinadamu, wacha wa kidini, kibinadamu tu, watu wote kando na kutofautiana dini zetu tunakubali kwamba zinaa haifai. Ndio ukaona Maryam aliambiwa na watu wake, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, pia mamako hakuwa kahaba. Tabia mbaya hii umeitoa wapi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajadiliana na huyu kijana, wanaelezana. Mtume anamfahamisha, waridhika mamako aziniwe? Akasema la. Ikiwa uridhiki basi mama mwingine pia aridhiki aziniwe. Waridhika dadako? La. Waridhika anti yako? La. Shangazi? La. Binti yako? La.
Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir dhanba wa naqi qalba wa hassin farja. Ewe Allah, msamee madhambi yake, tairisha moyo wake na hifadhi tupu yake. Hapa katika hii hadithi, kitu cha kwanza tunapata, ukiwa wewe ni mzazi, usiwe ni mwenye kuamrisha jambo kwa udikteta. Ukiamrisha eleza kwa nini umeamrisha, na ukikataza eleza kwa nini umekataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kumwambia huyu kijana haifai, ni haram, lakini angalia amemueleza kwa nini amemkataza. Ikiwa wewe uridhiki mamako aziniwe, basi wengine waridhiki mama yao aziniwe. Na Luqman alipomwambia mtoto wake awache ushirikina, alimwambia inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa sana. Na Yaqub alipomwambia Yusuf la taksus ru'yaka ala ikhwatik, alimbainishia sababu, fayakidu laka kaida. Sasa wewe ukiwa mzazi, kama umeamrisha jambo bainisha sababu, na kama umkataza jambo bainisha sababu. Wallahi, wazazi waliotumia udikteta kukataza na kuamrisha, huenda yakatekelezwa wanaoyapenda na akaachwa wanaoyachukia pale watakapokuwa present, wapo. Wakiwa hawapo, watoto wanaenda kinyume na maagizo, si ndio hivyo? Lakini pale mtoto utakapomweleza kwamba huu si udikteta, hili jambo ukilifanya faida yake ni hii, na hii ukiacha hasara yake ni hii, kama atawacha atawacha ukiwepo na pia ikiwa hauko, na kama atafanya atafanya ikiwa uko na ikiwa pia hauko, kwa sababu umemfahamisha. Lakini leo mzazi atamwambia mtoto wake usivute sigara, usivute nini sigara, bila kumwambia labda ina madhara ama nini. Na kibaya zaidi, yuweza mwambia nenda kaniwashie hii sigara, lakini usivute. Kaniwashie lakini. Na watoto ambao kwamba ni matundu matundu watauliza, baba, kwa nini wewe wavuta na mimi nisivute? Baba atakwambia hii ya watu wakubwa, hii si ya watoto. Ndio maana vijana wa siku hizi hawaamini kwamba wamekuwa wakubwa mpaka wavute sigara, kwa sababu washaambiwa sigara ya watu wakubwa, si ndio? Sasa ili wao waamini kwamba ni watu wakubwa, ukimwona kijana 18 years, mbona wavuta sigara? Anaambia kwa sababu mimi ni mkubwa bwana, si hivyo ndio wanasema? Sasa washaekewa mentality kwamba ili uwe mkubwa ni uvute sigara. Na mtoto pale anapoona umemkataza asivute, kwa sababu yeye ni mdogo, wewe ni mkubwa, na yeye watamani wewe mkubwa avute kama wewe. Sasa ushampatia malezi gani hapo? Alafu kitu chengine muhimu muhimu, Sheikh Yahya, kitu hichi nadhani wajua wewe. Mtu akienda kununua maziwa supermarket, sio angalia expiring date, eh? Au akienda kununua yogurt ataangalia expiring date, si ndio? Lakini ni nani akienda kununua sigara yuangalia expiring date? Eh? Alafu baadaye Alafu baadaye kuna pakti yoyote ya sigara ambayo kwamba iko na expiring date? Hakuna, si ndio? Mnajua kwa nini hakuna? Kwa sababu ile expire siku ile ilipotoka kwa factory. Ndio maana imeandikwa inadhuru afya yako. Haingekuwa yadhuru afya yako kama haija expire, kama haija expire. Sasa kutokea siku ile yatoka tu ilikuwa isha expire, ndio maana hujawekewa date ya expire. La hawla wala quwwata illa billah. Sasa lazima we mzazi, ikiwa wapeana malezi, uwe wewe ni kiigizo chema kwa mtoto wako. Usimwambie mtoto nenda kaswali, wewe umeketi uangalia kipindi. Ni wewe mtoto akuone waenda kuswali, akufuate na wewe aswali na wewe. Ndo Abdullah ibn Abbas anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine yuinuka usiku kuswali, na yeye pia ni mtoto mdogo, amemwona Mtume yuinuka na yeye yuinuka, yuatawadha, yuaje yuaketi.
Nyuma ya Mtume kuswali. Siku moja ameketi upande wa left, Mtume akamsongeza upande wa right, kwamba afaa usimame huku, si usimame huku. Mpaka afikie kufanya hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu ameona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa kiigizo chema. Mzazi mmoja ameketi waongea na mgeni, mgeni amekuja nyumbani, ameketi waongea na ameketi murabba hivi. Mara mtoto ametoka kando huko, ajidai watembea taratibu taratibu, akafika kwa babake. Alipofika kwa babake tu amerukia miguu ya babake, ameanza kuishumu miguu ya baba. Yule mgeni yuko pale, na wajua mtoto akishumu na manyute manyute yale mpaka paka, si ndio? Yule baba ambaye, bwana, mtoto wangu ondoka kidogo, niko na mgeni, tutacheza baadaye, ondoka kidogo, niko na mgeni. Mtoto yaenda. Mtoto ni rahisi kusahau, si ndio? Mara ashasahau, amkuja tena pole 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 pole, amerukia miguu ya babake, ameanza kushumu pale. Sasa yule mgeni akashangaa, akamwambia, kwani wewe mtoto wako unamwamrisha afanye hivi? Wewe ndio unamwamrisha? Akasema la, mimi kila nikiamka kwenda fajiri msikitini, huyu mtoto wangu yenuka na mimi, yenuka na mimi. Na mimi kabla sijaenda msikitini huwa lazima niingie kwa chumba ya nyanyake, yani mamangu, nyanyake mtoto mamangu. Sasa mimi nikiingia sitaki kumuita mama na sauti, labda atashtuka. Huwa napendelea apate unyevu unyevu wa mdomo wangu na mshumu nyayo zake. Sasa huyu mtoto wangu yoona vile na mshumu nyanyake nyayo, ndo maana na yeye anakuja kunishumu saa hizi. Kwa hiyo jueni ya kuwa matendo yenu kwa wazazi wenu ni deni litakalolipwa na watoto wenu. Kama ni deni zuri talipwa, kama ni deni baya litafanyaje? Litalipwa. Ukitaka kujua mtoto wako atakufanyia nini, angalia wewe unawafanyia nini wazazi wako. Lazima tuwe ni kiigizo chema kabisa kwa watoto wetu, na ni muhimu sana mzazi kuwa ni mwenye kupeana mawaidha kwa watoto wake kila wakati. Peana mawaidha. Ndio ukaona Allah tabaraka wa taala katika Qur'an amesema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Amesema Luqman kumwambia mtoto wake, wa huwa ya'idhuhu ni fi'lu mudari, na yeye anampatia mawaidha, anampatia mawaidha, bimaana hakumpatia mara moja, kila wakati yompa mawaidha, kila wakati yompa mawaidha. Ingekuwa ni mara moja au ni kitu isiyokuwa endelevu, angesema idh qala Luqmanu libnihi hina wa'adhahu, na pindi Luqman amwambia mtoto wake wakati alipokuwa amempatia mawaidha. Lakini Allah sema wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu, ni kitu kinaendelea, yani kila wakati umpatie mawaidha. Na wewe lazima kila wakati uketi na mtoto wako umpatie mawaidha, umnasihi kila wakati, usichoke, kila wakati. Na lazima wewe ikiwa wapeana malezi kwa mtoto wako, upeane kwa hikma, ujue kila kitu kina mahali pake. Hikma ni kufanya kitu kinachofaa wakati inaofaa, sehemu inaofaa, kwa watu wanaofaa. Hii ndio hikma. Ndio ukaona kabla ya Allah kutueleza wasia wa Luqman kwa mtoto wake, kwanza sema idh qala Luqman wa laqad ataina Luqmana alhikma, tumempatia Luqmani hikma. Ndio siku miongoni mwa siku bosi wake amwambia, niletee nyama nzuri kabisa, akaenda kuleta ulimi. Siku nyingine bosi amwambia, niletee nyama mbovu kabisa, akaleta ulimi. Akaambia ulimi ukiwa mzuri ndo kila kitu kizuri, na ulimi ukiwa mbaya ndo kila kitu kibaya. Na ni kweli. Bosi wake akamwacha huru Luqman, alikuwa ni mtumwa, lakini baada ya kuachwa huru Luqman, watu wote wakawa wanakusanyika kwa Luqman, na bosi watu hawana muda na yeye.
Bosi akamuuliza Luqman, kwa nini watu wanakusanyika kwako hawaji kwangu wakati mimi ndio nilikuwa bosi wako? Akamwambia, bosi wangu, mimi nashughulika na mambo yangu, ndo maana watu wananiletea mambo yao ili niwapatie nasaha na advice, lakini wewe washughulika na mambo ya watu, ndo maana watu wanakutenga wewe. Na hikma si hekima hiyo. Kwa hiyo lazima wewe utumie hikma na busara. Na hikma ni neema ambayo kwamba Allah anampatia amtakaye. Kuna mwalimu mmoja alikuwa akifundisha darasani, waendelea kufundisha, wanafunzi ni wale wale. Mara mwanafunzi mmoja amepiga mbinja. Mnajua mbinja? Sasa mwalimu akauliza, ni nani ampiga mbinja? Wanafunzi wote wamenyamaza, kila mmoja ogopa akitaja atapigwa makonzi baadaye. Mwalimu akaendelea kufundisha. Mara yule mwanafunzi akarudia tena akapiga mbinja. Ni nani amepiga mbinja? Hakuna. Kaendelea kufundisha mara tatu. Mara tatu yule mwalimu akasema, mimi sifundishi tena sasa hivi. Nataka niwatoleeni kisa. Jana nilikuwa mimi usiku natoka mida jioni naenda chemistry, naenda pharmacy kununua dawa. Niliporudi nilikutana na kinyanya kizere. Huyo kinyanya kaniomba lift kwa gari yangu, nikambeba. Nilipombeba huyo kinyanya akaniuliza, mimi kijana wangu, wewe ni nani, wafanya kazi wapi? Mimi nikamwambia ni fulani, nafanya kazi chuo fulani, nafundisha watu. Wafundisha darasa gani? Wafundisha mwaka upi? Akaeleza. Sasa basi hilo darasa unalofundisha kuna mtoto wangu, lakini mtoto huyo nimempata nje ya ndoa. Mtoto huyo nimempata nje ya ndoa. Sasa mimi nikamuuliza yule nyanya, huyo mtoto kwani yuaitwa nani? Ama sifa yake ngana? Kama mimi sikwambii jina lake, lakini nitakwambia sifa yake. Huyu mtoto akiwa darasani huyo yopiga mbinja. Sasa wale wanafunzi wote wakamcheki yule anapiga mbinja yule. Umenipata? Wanafunzi wote wakamwangalia, si wao walikuwa hata kumsema. Wote kumwangalia yule. Yule mwalimu akaambia, utajua kwamba hii doktora niliyopata sikwenda kuokota jaani, nilisoma, njoo hapa. Wale wanafunzi ilikuwa hataki kumtaja, si ndio? Na mpaka sasa hawajamtaja, lakini waliposikia kwamba ni mtoto wa nje ya ndoa na sifa yake wapiga mbinja darasani, wakabidi wamtazame, kumbe wewe. Sasa lazima uwe na hikma, lazima uwe na busara na kitu ambacho kwamba unafanya. Na pia katika kisa cha Luqman na hizi aya tumesoma, tunapata kwamba katika malezi ni mtu kuweza kumlea mtoto wake kwa kumfundisha kwamba siku zote malipo utakayopata ni kulingana na matendo yako. Yale unayoyafanya ndo malipo utakayopata. Ndio ukamwona Luqman akasema, waman shakara fa innama yashkuru linafsi. Ukishukuru unashukuru kwa ajili ya nafsi yako tu wewe. Na Qur'ani nzima utapata siku yale yote malipo utakayopata ni kulingana na matendo yake. Yale yote utakayopata ni malipo ya matendo yako. Wa aufu biahdi ufi biahdikum, natekelezeni ahadi yangu na mimi nitatekeleza ahadi yenu. Aya nyingine inasema fadhkuruni adhkurkum. Aya nyingine inasema nasullah fanasiyahum. Aya nyingine inasema faman yaku kadhiban fa alayhi kadhibu. Hizi aya zote zinatufahamisha kwamba aljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo ni kulingana na vile ulivyofanya. Aljazau min jinsi al-amal, faman amila khairan fayushaku an yahsuda raghbatan wa man amila sharran fayushaku an yahsuda nadamatan. Atakayefanya mazuri atavuna yenye kumfurahisha, na atakayefanya mabaya atavuna yenye kumfanya ajute zaidi.
Jambo lingine tunapata katika kisa cha Luqman kwamba siku zote ukiwa unapeana malezi unatakikana uangalie jambo bora zaidi ndo ulitangulize. Tartibu al-aulawiyya, tanguliza bora zaidi. Ndio ukaona Luqman kwanza ametanguliza tauhid, alafu akaja birrul walidain. Kwanza ya bunayya la tushrik billah inna shirka dhulmun adhim, alafu ikaja wasaina linsana biwalidayhi. Tanguliza lile bora zaidi. Leo wazazi wa leo watangulizi bora zaidi. Utapata mzazi wa leo mashallah anajitahidi mtoto wake afunge, lakini hajitahidi mtoto wake aswali. Kati ya mtoto kuswali na kati ya mtoto kufunga, ipi ndio yafaa itangulizwe? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema allimu auladakum as-sala wa hum abna'u sab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Lakini leo utapata mzazi yujifakhiri, alhamdulillah, mtoto wangu ana miaka 7 na Ramadhani hii amefunga 20, lakini amwamrishi mtoto wake aswali. Sasa inafaa tutangulize lile bora zaidi, na bora zaidi kwanza ni utangulize kwa mtoto kuweza kuswali. Jambo lingine tunafaidika katika kisa cha Luqman na wasia wake, rabtul qalbi bil akhirah, kufungamanisha moyo wa mtoto wako na akhera. Kufungamanisha moyo wa mtoto wako na akhera, na kumwambia mtoto wako yale mazuri anayopata atapata ujra kutoka kwa Allah. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala wala nudhi'u ajra almuhsinin. Mtoto ajue hivyo, ajue inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Inna Allaha kataba alihsana ala kulli shay, Allah amefaradhisha mazuri yafanywe kwa kila kitu. Lakini leo mtu akikuonesha tu barabara kwenda msikiti wa Majengo atakwambia nipe chai yangu, si ndio hivyo? Hakuna kitu ya bure. This it is not a free country. Yahya, nimepata kizungu kidogo kinatupiga chenga. Mashaallah. Mtoto ajue kwamba nafanya hivi mimi nitapata ujira kutoka kwa Allah, nafanya hivi kuna adhabu itanigojea kwa hili jambo ninalofanya. Mimi mara nyingi huwa nasema siku hizi mashaallah elimu iko nyingi, wasomi wako wengi, na kupata elimu ni rahisi. Elimu iko nyingi, wasomi wengi, na kupata elimu ni rahisi, ndio? Zamani ilikuwa elimu ni chache, wasomi ni wachache, na kupata elimu ni ngumu. Siku hizi ni kinyume, si ndio? Lakini zamani ilikuwa elimu chache, wasomi wachache, kupata elimu ni ngumu, lakini ilikuwa watu wana akhlaq nzuri. Saa hii elimu ni nyingi, wasomi ni wengi, kupata elimu ni rahisi, watu wana akhlaq mbaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wa zamani ilikuwa wanasoma wapate utu, watu wa siku hizi wanasoma wapate pesa. Hata mzazi akimwambia mtoto wake soma, mwambia soma mtoto wangu upate pesa, kazi nzuri upate. Sasa ndo maana utu umepotea, pesa imetangulizwa yani. Madaktari zamani ilikuwa wana huruma na wagonjwa, lakini madaktari wa siku hizi wanawakomoa wagonjwa. Hata jambo ambalo kwamba listahili operation, utaambiwa lazima operation ili utoe pesa nzuri, si ndio? La haula wala quwwata illa billah. Sasa lazima nyoyo za vijana, watoto tunawalea, tuwafungamanishe na akhira, tuwafungamanishe na Mungu, tuwafungamanishe na ujra ambao kwamba anautoa Allah ni bora zaidi kushinda ujra ambao kwamba unatolewa na binadamu. Mwisho kabisa, albad'u biislahi nafsi. Kisa cha Luqman kinatupa faida siku zote. Kwanza mtu atangulize kuitengeza nafsi yake kabla kuwatengeza wengine. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala katika kisa cha Luqman, Luqman ameanza akamwambia ya bunayya aqimi salata, kisha wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Kwanza simamisha swala, Kisha amrisha mema. Kwa nini ametanguliza kwanza kusimamisha swala? Kwa sababu ukisimamisha swala kwanza utatengeza nafsi yako wewe, na pale utakapoitengeza nafsi yako wewe ndio utaweza kuwatengeza wengine. Na Allah tabaraka wa taala asema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah abadilishi yale yako kwa watu mpaka watu wabadilishe nafsi zao. Nafsi yako pale utakapoibadilisha uitengeze, na kila mmoja itengeze nafsi yake, bila shaka kutatengezeka. Na Allah tabaraka wa taala katika hii kisa Luqman ameanza kusema kwamba aqimi sala, simamisha sala, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Lakini ni ipi tofauti baina alfahshai wal munkar? Ukiswali vizuri, swala inakukataza na fahsha na munkar. Tofauti ni ipi? Yote machafu? Fahsha ni machafu aina yake na munkar ni machafu aina yake. Fahsha ni machafu ambayo kwamba yafanywa kisiri, munkar ni machafu yanayofanywa dhahiri. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkumul munkar, akusema man raa minkumul fahisha. Kwa nini? Kwa sababu fahisha yafanywa kisiri, hakuna anayeona. Lakini hii munkar yafanywa dhahiri, ukiiona kataza. Ndio ukaona waumini Allah amewasifu kwamba wanafanya madhambi lakini ya kisiri. Akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, hakusema walladhina idha fa'alu munkaran, kwa sababu muumini wa kweli huenda mbele ya watu akajiziwia, lakini akiwa kando akateleza akafanya mabaya. Huyu ni muumini wa kweli. Ndio ukaona Allah katika Qur'an akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, kisha akasema lahum maghfira wa ajrun kabir, hakika wale wanaogopa Allah kisiri. Ikiwa wanaogopa Allah kisiri, bi maana kidhahiri wanaogopa zaidi, si ndio? Lakini pamoja na kuwa wanaogopa kisiri, Allah sema lahum maghfira, watapata msamaha, bi maana pia wanao madhambi ya kisiri. Ndio maana Allah akasema watapata msamaha. Asamehewe isipokuwa mwenye makosa, si ndio? Asiyekuwa na makosa yasamehewa. Kwa hiyo lazima kwanza tuanze kuzitengeza nafsi zetu, tuzitengeze nafsi zetu. Na mimi naambieni wallahi, swala ni ibada pekee iliyokuwa na siri nzito sana, siri nzito. Na siku zote ukitaka kujua ukweli wa swala kwamba ina siri nzito, jitahidi swala alfajiri uswali kwa jamaa msikitini. Wallahi ukiswali swala alfajiri kwa jamaa msikitini, ukichunguza, fanya experiment hiyo, siku utaswali alfajiri kwa jamaa msikitini, siku hiyo madhambi yako yatakuwa machache, ama utakuwa mzito kufanya madhambi. Hii ni guarantee, wewe jaribu utaona. Na siku njema inajulikana asubuhi, si ndio? Na ibada yako nzuri itajulikana kwa ile ibada ya mwanzo ya siku njema. Sasa ukiswali alfajiri vizuri kwa jamaa, biidhnillah utaweza kukamilisha vizuri. Lakini hii ya mwanzo ukifeli, basi utakuwa umeharibikiwa. Na pale Allah aliposema hafidhu ala salawati wassalati alwusta, swala ya katikati ambayo kwamba ni muhimu zaidi, maulama mukhtalifiana ni alasiri ama ni alfajiri, lakini kaulu rajih ni alfajiri, kwa sababu alfajiri iko katikati baina ya swala mbili za jahari na swala mbili za siri, si ndio? Na pia ukija katika namna ilivyofaradhishwa swala utapata iliyokuwa katikati ni alfajiri, kwa sababu swala ya mwanzo kufaradhishwa ni dhuhuri, asri, maghrib, isha, kisha fajri. Hii fajri iko katikati baina ya swala mbili za jahri na swala mbili za sirri. Sawa? Kwa hiyo hii ndio nasaha yangu muhimu ambayo kwamba naitoa kwenu. Mwisho, sijui mnaswali saa ngapi, ninaambiwa na robo, si ndio? Mwisho kabisa, kijana mmoja alikuwa anaishi Makka, ana miaka 10 ama 10 na Ikawa yutoka kusafiri kwenda Baghdad kusoma. Akamuuliza mamake, mamake akataka kumnasihi, akamwambia, nasaha yangu ninayokupatia kijana wangu, usiwahi kusema urongo kwa hali yoyote itakayokukumba, kuwa mkweli. Yule kijana akachukua ahadi kwa mamake, akasema, kuanzia leo mamangu, mimi sitakuwa muongo nitakuwa mkweli na siwezi danganya kabisa. Sasa akatoka na kundi ya wafanyabiashara wanaoenda Baghdad, wale wanaenda kwa biashara, lakini wanampeleka na huyu mtoto aende akasome. Mara njiani wakavamiwa na waizi, wakaibiwa. Wale waizi wakafika kwa huyu kijana mdogo, akamwambia, kijana, uko na mali wewe? Akamwambia, ndio niko nazo. Pesa ngapi? Akamwambia, niko na dinar 400. Seli alichukua ahadi kwa mamake kwamba hatadanganya, si ndio? Akasema niko na dinari 400. Wale akamwambia, wewe mtoto uelewe hata wasema nini, watuchezea chezea tu hapa. Wewe waweza miliki dinari 400, hauna kitu, wewe nenda zako tu. Wakamwacha yule kijana. Yule kijana mbakia ametayari, ajue afanyeje. Amebakia pale pale, yasikitika yaliyowasibu wenzake. Basi walipofika kwa mkubwa wao kule, mkubwa wao ameletewa zile pesa na vitu vya thamani vilivyoibiwa, akamwambia ni hizi peke yake. Wale wakasema ni hizo, lakini tulikutana na kijana tumemuuliza uko na pesa? Yule kijana akasema ndio. Tukamuuliza uko na ngapi? Akasema 400 dinar. Mtoto mdogo atakuwaje na pesa hizo? Bas huyu mkubwa wa wale waizi akasema nileteeni huyo mtoto. Yule mtoto akaletwa pale. Kamuuliza yule mtoto, uko na pesa? Yule mtoto akasema ndio. Pesa ngapi? 400 dinar. 400 dinar. Hebu zitoe. Mtoto akatoa. Akaona labda huyu mtoto hayuko fresh kwa hesabu, akaamua hesabu 1 2 3 mpaka ikafika 400. Kwa hiyo mtoto amesema ukweli. Akamwambia, kwa nini wewe usema ukweli kwamba una dinar 400 wakati unajua ya kuwa sisi tutakupokonya? Akasema, mimi nilichukua ahadi kwa mamangu, sitadanganya kwa hali yoyote, na siwezi vunja ahadi yangu niliyochukua kwa mamangu. Na maana sidq ni qawlu alhaq fi mawatin alhalak, qawlu alhaq fi mawatin alhalak. Yule mkubwa wale waizi akasikitika sana, akasema, yani wewe umechukua ahadi kwa mamako na unaogopa kuikhalifu ahadi hiyo, unaendelea kumbakia mkweli. Sisi ni ahadi ngapi tumechukua kwa Mola wetu na tunazivunja kila siku? Ndo hapo ikawa ni sababu yeye akaamua kurudi nyuma na kumtii Mola wake kwa ahadi ambayo kwamba amechukua. Wenzake wakija baada ya kuwa shaibu, wanampata yeye yualia na yuajuta kwa mabaya aliyoyafanya mengi. Sisi tumechukua ahadi kwa Allah tutamtii na tunaendelea kufanya mabaya. Wale wakasema hatukubali, ikiwa ulikuwa kiongozi wetu kwa maovu, na wewe utakuwa ni kiongozi wetu kwa upande wa tauba. Malezi aliopewa huyu mtoto mpaka akawa hivi, nani amempa? Ni mamake. Malezi mazuri. Lakini malezi ya leo tunawapa watoto wetu, unamwambia anayekufanyia zuri mlipe zuri, na anayekufanyia mabaya mlipe mabaya vile vile. Idha jazaina lisaatu bilisaa famata tantahi lisaa, tukilipana mabaya kwa mabaya, lini mabaya atakwisha? Na tukilipana mabaya kwa mabaya, vipi mbaya atajitofautisha baina yake na wema? Inafaa siku zote mtu akukufanyia mabaya umfundishe kwa kumfanyia mazuri. Nilifurahika sana niliposikia kisa cha mtu mmoja ambao kwamba amemwona nyoka ameanguka ndani ya moto. Nyoka ameanguka ndani ya moto, akaamua achukue kijiti amtoe ile nyoka ili asiungue. Sasa yule nyoka vile ana taharak kwa kujisaidia, akamdona yule mtu, na yule mtu ilikuwa nia yake ni amtoe, si amkandamize. Lakini pamoja amedono, yuko na maumivu kwa mkono wake wa kulia, ilibidi atumie mkono wa kushoto, bado yomtoa ile nyoka. Kuna mtu yuone ile situation akamwambia, wewe vipi bana, Wamsaidia umtoe, amekudona na bado wamtoe, simwache achomekee mbali. Yule mtu akasema, mimi siku zote sibadilishi tabia yangu kwa wale ambao kwamba wananifanyia mabaya. Tabia yangu itabakia vile vile hata kama nimetendewa ubaya. Ndo maana unyoka amenidona, lakini siwezi badilisha tabia yangu. Lakini siku za siku hizi mtu yabadilika kulingana na ule muamala anaopatiwa. Akifanyiwa mabaya yalipa mabaya, akifanyiwa mazuri yalipa mazuri. Wanasema vile utakavyokuja ndivyo tutakavyokupokea, si ndio hivyo misemo yetu vijana tunavyosema. Kwa hiyo mutoke hapa mkiwa mmeshika haya mambo vizuri na tuyafanyie kazi. Kikubwa tuombee dua watoto wetu, tusichoke, tusiwapize. Watoto wa siku hizi wameharibika sana kwa sababu ya kuapizwa ovyo ovyo. Wazazi wa siku hizi ni wepesi kuapiza kuliko kuwaombea watoto. Ukifanya na wewe inshallah Allah atakupa uhai, utakuja kuyahisi yale mnayoyahisi. Utapata tabu, hautafanikiwa na wewe. Alafu baadaye wasumbuliwa ustadhi, msomee ruqya kidogo, mpigie dua, manake naona kidogo siku hizi mambo yake haendi vizuri. Kumbe wewe mzazi ndio umemharibia mtoto wako. Ndio amekuja mzazi yoshtaki kwa Abdullah ibn Mubarak kuhusu mtoto wake. Abdullah ibn Mubarak amuuliza, hal da'auta alayhi, je, umemwapiza? Akasema ndiyo, mimi ilikuwa kila akikasirika namwapiza. Akasema idhhab faqad afsadta waladak, nenda wewe ndio umemharibu mwenyewe mtoto wako. Na wazazi wa leo ni hivyo. Yafaa ukikasirika umuombe Mungu, Allah msamehe, Allah muongoze, na biidhnillah. By the way, hapa nawapatia kitu ambacho kwamba kimenitokea mimi binafsi. Usitarajie dua utakayoiomba we mzazi kwa mtoto wako uone majibu yake hapa duniani. Yaweza jibiwa dua yako kwa mtoto wako uliomwombea dua njema baada ya kuwa umefariki umeingia kaburini. Yaweza jibiwa dua hiyo. Mimi kila nikifikiria siku hii huwa nasikia raha. Hakuna kitu kinanifanya nisikie raha kama nikifikiria siku hii. Kuna mzee mmoja aliwahi niambia, tulikuwa tumeenda mazishini kuzika mtu, akaniambia, bwana, nilikuwa nakutafuta sana, wewe ndio Muhammad Bahero? Nikamwambia naam, ni mimi. Sema nilikuwa nakutafuta sana, babako wewe ulikuwa ni rafiki yangu sana, babangu amefariki, na mara nyingi dua ilikuwa anaiomba babako, ilikuwa kila wakati yaomba Mungu apate mtoto ambaye kwamba atakuwa dai. Babangu akifa mimi niko na 2 years, miaka 2, na dua ilikuwa yoiomba na apate mtoto atakuwa dai. Na katika sisi mandugu mahafidh tuko watano, lakini dai ni mimi peke yangu. Sasa naweza sema dua ya babangu imenipata ama siwezi sema? Sinaweza sema. Na hii imenipa funzo kwamba dua ya mzazi kwa mtoto si lazima ijibiwe iko duniani. Yaweza jibiwa hata baada ya miaka 20 ashaingia kaburini, dua ikajibiwa. Hata idha balagha alkitabu ajala, mpaka muda aliopanga Mungu ukifika, biidhnillahi mambo yatakubalika. Tuweni role model kwa watoto wetu, tuombe dua watoto wetu, na pia nyinyi watoto, ili muweze kuwa na tabia nzuri, tafuteni marafiki wazuri. Environment inaathiri, Sheikh. Chuma ni ngumu, si ndio? Lakini mnaonaje chuma ikete katika environment ya moto? Si inakuwa laini na unaichange unavyotaka. Ndio hivyo hivyo, wewe kuwa mwema utakapokuwa, lakini ukiwa katika environment ya watu waovu, bila shaka utabadilika na utakuwa mwovu. Tufanyeni bidii, tuweni na marafiki wema watakaotujengea akhera yetu, watakaotusaidia mbele ya Mola wetu, kwa sababu kitu pekee makafiri watakaoona wivu na Waislamu ndani ya moto ni kwa kuwa Waislamu walikuwa na marafiki wema, watawaombea msamaha watolewe motoni, ndo waseme famalana min shafi'in wala sadiqin hamim falau anna lana karra fanakuna min almuhsinin. Na sisi mbona hatuna wenye kutuombea msamaha?
Fashafaa huwa talabu lkhairi lilghairi, shafaa ni kumtakia mwingine mazuri. Na sisi hatuna marafiki wenye kutuhami. Lau tungekuwa na muda wa kurudi duniani tukatafuta marafiki wema. Marafiki waovu wale uko na wao watakufanya uume kidole cha majuto siku ya Kiyama, na useme ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti yangu mimi sikumfanya fulani kuwa kipenzi changu. Mpaka hapa nasema ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصalihin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.